Either Samburu, Pokot, Rendille, and kuhubiria Samburu, kuhubiria Meru na wote waokoke waanze.
Kama serikali, mambo ya security tumekuwa tukicheza nayo sana, mpaka hata mnafikiri kama serikali hatuko hapa. Ninaona mnaimba wote hapa, mnafanya nini? Hiyo yote ni kujifanya. Wajua hao wabunge wao wanataka kura, kwa hivyo mpaka wabembeleze nyinyi. Na mimi hakuna kura nahitaji, nimekuja kutafuta amani, na niliwaeleza uwanjani pale kwa ndege na ndarudia hapa. Tunawapatia nyinyi muda ya kuzungumza wenyewe, na bado tutawapatia kidogo sana. Mkishindwa kujipanga wenyewe, tutawapanga. Mkishindwa kujipanga wenyewe, tutawapanga. Responsibility ya security iko mkononi mwa serikali ya taifa. Na ingawaje viongozi wamesema tuwapatie tena muda kidogo mzungumze, nitawapatia hiyo muda, lakini ninawapatia wiki 2, na hii iandikwe. Leo ni tarehe 13. Nataka tarehe 30 nikuwe na bunduki zangu 50. Hiyo sitawaomba, and that must be very very clear. Na mtaona bunduki zangu 50, 40 ya polisi, bunduki 8 ya KPR. Tunajua nani ako nayo. Turkana wako nayo, Samburu wako na ingine, na mnajifanya. Mimi nitawapatia bunduki hiyo muda yenu, lakini bunduki zangu mrudishe. Na hiyo, waheshimiwa, kwa heshima kubwa sana, mpende msipende, hiyo itafanyika. Bunduki zangu ni bunduki zangu. Labda amani tunaweza tukasema ni yetu sisi wote, lakini bunduki ni zangu. So I am giving you 2 weeks, na mujaribu iruke. Mujaribu iruke. Ndio sasa mtajua iko serikali. Tumetoka mkutano yetu, tutafanya kazi yetu, na nyinyi mfanye yenu. Nyinyi mfanye yenu, sisi tutafanya yetu. Lakini Bwana Commissioner na commanders walioko hapa, kuanzia tarehe 1 mwezi huu tutatumia nguvu kurudisha bunduki. Na ukikufa bahati mbaya, na watu watakufa. Na nasema hivyo mbele ya kamera, so watu wetu walikufa, wale wataendelea kuwa na silaha sio halali, tukipambana kurudisha hiyo, bahati mbaya ikifanyika, too bad for you. Na kama nyinyi watu wa Samburu County mnasema mnataka amani, mtu tukisikia fulani ameiba ng'ombe jela, tunaweka ndani. Na ukikuja kusema ni mtoto wangu, ni shemeji yangu, ni nini nini, na wewe pia ndani, kwa sababu inamaanisha unalala na wahalifu. Na rafiki ya mhalifu sio rafiki wa serikali. Serikali tutatumia sheria ipasavyo. Na sheria ipasavyo sio kusema tutakuwa walegefu, ama serikali inayofaa sio ya kusema kwamba tutawabembeleza. Hapana. Hapana. Tumezungumza na viongozi wa Turkana County na leo tuko na wao hapa na nyinyi hapo. Nilisema jana na nitarudia leo. My friend ni mtu ambaye anaweka sheria ya security sawa sawa. Msamburu, Mturkana, Mpokot, hata Maasai ama mtu yoyote ile anaenda kinyume na sheria, hatuna uhusiano na yeye. Na baada ya mwezi moja mimi nitarudi hapa. Mimi nitarudi hapa kuja kusikia kama hii mnasema, oh, tumekubali amani, oh, tunaimba pamoja, oh, tunakula pamoja. Nitakuja. Na kwa hivyo kwa leo bunduki ya serikali yote irudi, Na basi muendelee na viongozi wenu kuongea vile mtarudisha amani kabla hatujawapanga. Hatuwezi kuruhusu mulete aibu kwa serikali.